Dokta Mwinyi, mzee wa neema, vijana tunakushukuru kwa fursa mbalimbali.
Biashara za TANU kwa hilo hatuna shaka. Biashara za TANU kwa hilo hatuna shaka. Dokta Mwinyi hongera, hongera zako hongera. Dokta Mwinyi hongera, hongera zako hongera. Dokta Mwinyi umeweza mazuri kutuletea. Dokta Mwinyi hongera, hongera zako hongera.
Yaani picha zote naingia yeye. Yaani zote.
Dokta Mwinyi umeweza mazuri kutuletea.
Wanaingia. Haya.
Mitano tena.
Ah, huyu bwana anaingia vibaya huyu. Ah, huyu jamaa oya mwanangu da anaingia vibaya kweli yani. Oya. Yaani mwanangu da. Yaani picha yote mo wewe. Wewe tafuta sehemu ujiposition.
Soko ya kifahari haikuwahi kutokea, pia wajasiriamali najivunia masoko ya kifahari haikuwahi kutokea, pia wajasiriamali kipaumbele umetoa, yanang'ara kwa hakika, Baba Mwinyi ume.
Kwa kweli mmeheshimisha nchi yetu. Kama kuna promotion ambazo zinafanywa hapa Zanzibar, nyinyi mkifanya basi inakwenda viral, dunia nzima inaona. Kwa hivyo leo mimi niko hapa, nataka nitoe shukrani zangu kwenu kwa kazi kubwa ya kuitangaza Zanzibar. Endeleeni na mwenendo huu ambao kwa kweli unatuingizia watalii wengi katika nchi yetu, lakini vile vile tunapata nafasi na sisi kuja kujumuika na nyinyi kama hivi siku moja moja. Tunakushukuruni sana, asanteni sana. Lakini ukiacha vijana hawa wa Makachu, tuna wale tunawaita influencers kama huyu alosema Kiarabu hapa, naye mnaziona klipu zake. Huyu mtu anatutangaza sana, namshukuru, nampongeza, na wako na wengine kadha wa kadha. Kwa hivyo leo na mimi nimeona nichukue fursa hii kuwashukuru hawa ndugu zetu kwa kuitangaza, kuipromote Zanzibar dunia nzima. Sasa hivi zile clips zikitoka tu, message kutoka dunia nzima, watu wanakuoneni, wanafurahi mambo mnayofanya. Kwa hiyo asanteni sana, endeleeni na kazi nzuri, asanteni sana.
Jambo, jambo bwana, habari gani?